Ndugu wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, tunawakaribisha tena kwenye channel yetu ya KingoFarm, muendelee kupata makala mbalimbali za ufugaji. Leo hii tumewaletea makala inayohusiana na mmea wa mwembe kwa kuku, jinsi ambapo unaweza ukautumia mwembe kwa kuku. Mwembe umekuwa na faida nyingi sana kwa kuku, na sio yani pale kwenye mwembe huwa tunachukua vitu vingi sana, tunapata vitu vingi sana ambavyo tunavitumia kwa kuku na tunapata matokeo chanya. Kitu cha kwanza ni majani ya mwembe. Majani ya mwembe unaweza ukayatumia, lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ni magome ya mwembe. Magome ya mwembe pia yana faida nyingi sana kwa kuku. Lakini pia kitu kingine ni maganda ya embe. Lile embe lililoiva, ukitoa yale maganda yake, hata kama embe tu lilikomaa, yale maganda yake huwa yanatumika kama chakula cha ziada kwa kuku, kwa sababu yana madini, yana virutubisho vingi ambavyo ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia yana fibers au nyuzi lishe kwa kiwango kikubwa sana ambazo zinaweza kuwasaidia kuku kwenye ukuaji wao, lakini pia zinaweza zikawasaidia kuku waweze kula vizuri chakula ambacho umewaandalia. Lakini pia kwenye mwembe huwa tunatumia lile kokwa la embe huwa tunatumia kama kinga au kama tiba ya magonjwa sugu. Sasa tukianza na namna ambavyo huwa tunayatumia haya majani ya mwembe. Majani ya mwembe tunayatumia kwenye kukinga, lakini pia tunayatumia kwenye kutibu magonjwa mbalimbali ya kuku, hasa magonjwa yanayosababishwa na bakteria kama magonjwa ya kipindupindu, typhoid pamoja na miharo mbalimbali. Huwa tunatumia sana kwenye kutibia haya majani ya mwembe. Majani ya mwembe huwa tunayatumia sana mbadala wa mlonge, kwa sababu mlonge maeneo mengi haupatikani. Kama maeneo uliopo mlonge haupatikani, basi tumia haya majani ya mwembe badala ya mlonge. Utumie kwa ajili ya kukinga hayo magonjwa ya bakteria. Lakini pia haya majani ya mwembe unaweza kuyatumia kwa kuweka kwenye maji au kuweka kwenye chakula. Kama utakuwa unahitaji kuweka kwenye maji, basi utachuma yale majani ya mwembe, utayasaga au utayatwanga kwenye kinu, halafu utaweka kwenye maji yao ya kunywa. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kuweka kwenye chakula, basi utachuma majani ya mwembe, utayaanika eneo lililo na kivuli, usianike juani, yaanike kivulini. Ukishayaanika kivulini, yakikauka, basi utayatwanga vizuri na ule unga wake utakuwa ukichanganya kwenye chakula. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuwakinga, lakini pia kuwatibu na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria. Ni muhimu sana ukawa unafanya hivyo ili kuepuka magonjwa yenyewe, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umewakinga kwa asilimia kubwa sana. Na kama utafanikiwa kumkinga kuku asiingie kwenye hayo magonjwa, manake utakuwa umeshamtengeneza kuwa na afya bora, kwa sababu kuku akianza kupata magonjwa afya yake huwa inateteleka. Lakini kama utaweza kumkinga kabisa asipate hayo magonjwa, basi moja kwa moja kuku wako atakuwa anakuwa vizuri, anapata afya bora, anapata uzito mkubwa, iwapo tu utakuwa umezingatia vitu mbalimbali kama kwenye chakula chake, mazingira anayoishi, pamoja na maji anayokunywa yaweje. Ukifanya hivyo utafanikiwa sana kwenye ufugaji wa kuku. Na haya majani ya mwembe ambayo yanatumika ni mwembe aina yoyote ile, mradi tu uwe ni mwembe. Kila mwembe maembe yote aina zote yana virutubisho muhimu, yana madini, yana vitamini yote kwa pamoja yanao, kama ni mwembe dodo, sijui maembe tanga na kadhalika, yote yanaweza kutumika kama majani yake unaweza ukayatumia na ukapata virutubisho hivyo vyote, kinga, tiba na kadhalika. Tukija kwenye upande mwingine wa magome ya mwembe, jinsi ambavyo unaweza ukayatumia magome ya mwembe. Magome ya mwembe huwa tunayachemsha, unayachemsha kwenye maji kwa muda wa dakika 20, dakika 20 mpaka 25 yanachemka vizuri kabisa. Yakishachemka unayaacha yapoe. Yakishapoa basi pale unawapa kuku wako. Ni tiba nzuri sana ya typhoid. Kuku wako kama wanasumbuliwa na typhoid, ukifanya hivi utakuwa umewatibia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia ni kinga ya typhoid pamoja na magonjwa mengine ya bakteria. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kama hicho. Kama unaweza kupata magome ya mwembe, yaandae vizuri magome yako, yachemshe, wawekee kuku kwenye maji yao ya kunywa, wanywe wakinywa, utakuwa umewasaidia sana, umewaongezea madini mbalimbali, lakini pia umewakinga pamoja na magonjwa hayo ya bakteria. Lakini pia unaweza kutumia kwa kuwatibia ugonjwa wa typhoid. Na tukija na upande mwingine, upande wa maganda ya mwembe. Maganda ya mwembe huwa tunayatumia kwa ajili ya kuongeza madini Vitamin pamoja na fibers au nyuzi lishe kwenye chakula. Haya tunayatumia sana kwenye chakula. Unaweza ukachukua yale maganda ya embe ukayaosha vizuri, kama yatakuwa yana uchafu yasafishe vizuri. Ukishayasafisha vizuri ukayaanika haya maganda sasa yaanike juani, kwa sababu ukishayaosha yatakuwa yana maji mengi sana, na ukiyaweka eneo lenye kivuli yanaweza kuendelea kuoza. Kwa hiyo yaanike juani, yakishakauka vizuri kabisa haya maganda yatwange au yasage kwenye mashine. Ukishayasaga yaweke kwenye chakula, ule unga wake uweke kwenye chakula. Ukifanya hivi utakuwa umewafanya kuku wako waweze kupata uzito mkubwa sana ukiwa unachanganya kwenye chakula haya maganda, kwa sababu utakuwa umeongeza hivyo virutubisho vyote ambavyo ni muhimu kwa kuku. Lakini pia kupitia fibers au nyuzi lishe utawafanya waweze kuwa na mmeng'enyo mzuri wa chakula. Na kama kuku anakuwa na mmeng'enyo mzuri wa chakula, ni lazima tu atapata afya bora, kwa sababu ataweza kula vizuri, atameng'enya vizuri chakula na kitaenda kufanya vizuri kadiri ya kile chakula ambapo kinahitajika kwenye mwili wa kuku. Kwa hiyo ni muhimu sana kama utaweza kupata haya maganda ya maembe, basi hakikisha unayasafisha vizuri, unayaanika, unasaga, unaweka kwenye chakula na kuku anapata kirutubisho muhimu kabisa na kizuri kabisa ili aweze kupata uzito mkubwa, lakini vile vile wanaweza kuwa na afya bora. Kwa hiyo ni wewe tu kama utaweza kuupata mti wa mwembe, utaweza kuutumia vizuri kama nilivyoelekeza, utapata matokeo mazuri sana kwa kuku wako. Jitahidi sana. Na kipindi kijacho tutaangalia namna ambavyo unaweza kulitumia kokwa la embe kwa ajili ya kutibia magonjwa sugu ya kuku. Inafanya vizuri sana. Kwa usiache kutufuatilia, endelea kutufuatilia kila siku ili uendelee kupata makala mbalimbali za vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri na makubwa pasipo kutumia gharama yoyote. Mara nyingi hivi vitu unaweza kuvipata bure kabisa, na kama utatumia gharama basi ni kidogo sana. Sasa asanteni kwa kutufuatilia. Niwakumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Kule kwenye WhatsApp tuna darasa ambalo linatoa mafunzo kila siku. Ukijiunga na lile kundi hutojutia. Utaweza kupata darasa zuri kabisa ambalo lina uhalisia, lakini pia linakupa mafunzo mengi, lakini pia utaweza kuuliza maswali na utajibiwa, na kama unahitaji ushauri utauliza na utajibiwa. Gharama ya hili kundi jamani ni shilingi 5,000 tu. Ukitaka hizo huduma zote lipia shilingi 5,000. Lakini pia tuna huduma nyingine, huduma za vitabu. Tuna vitabu viwili ambavyo ni vizuri kabisa, vinaenda kukuongezea maarifa, lakini pia vinaenda kutatua changamoto ulizonazo za ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kinakuelekeza namna ambavyo unaweza ukamlea au ukamhudumia kuanzia yule kifaranga mdogo mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Anahitaji chanjo gani, anahitaji vitamini gani, anahitaji antibiotiki gani, lakini pia formula mbalimbali za utengenezaji wa chakula. Formula za kuku wanaotaga, kuku wanaokua, kuku wa nyama, formula zote utazipata kwenye hiki kitabu na zinafanya kazi vizuri kabisa. Kama kuku wako hawatagi, basi kuku wako watataga vizuri, tuna mayai mengi na yenye ubora. Lakini pia kama kuku wako hawakui vizuri, mle kwenye kitabu kuna formula nzuri kabisa. Lakini pia kwenye hiki kitabu kuna mwongozo wa magonjwa sumbufu kwa kuku pamoja na tiba zake, baadhi ya tiba za dukani na za asili ambazo zinafanya vizuri kabisa. Na pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba zote za asili, kinga zote za asili pamoja na vitamini za asili. Kwa wewe unayetaka kupunguza gharama za kununua madawa ya dukani, lakini kwa wewe pia mdau wa tiba za asili za kuku, kitabu hiki kitakufaa sana. Tunaamini ukikipata utakifurahia, lakini pia utaenda kumaliza changamoto za magonjwa na afya bora kwa kuku wako. Kitakusaidia sana. Hivi vitabu gharama yake ni shilingi 10,000 kwa kila kitabu, na hivi vitabu ni soft copy. Ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Kama unahitaji hizi huduma, chukua namba kwenye video na ututafute.